Kundi la tatu ambalo na wao pia wanatulazimisha tuanzie semina kwenye ibada. Hili ndio kundi hatari kweli. Wanaitwa akina go ahead. Yaani wao hawapingi, hawako kinyume na semina wala na morning wala na evening wala hawako kinyume navyo. Wanasema mchungaji umefanya vizuri sana. Ni vizuri watu wapokee neno asubuhi na jioni. Lakini yeye kuhudhuria anauliza tu, leo walikuwepo watu? Yaani yeye kuhudhuria, yeye ni go ahead. Watu wa namna hii ni hatari. Hata wengine ni viongozi kabisa, mzee wa kanisa hasui nani, mnapanga kikao, jamani kikao tu Alhamisi, ya hiyo siku nzuri, ya. Tukutane saa 11. Yes, huo ndio muda watu watakuwa wametoka kazini, ndio nzuri. Mnaanza kikao, yeye hayupo. Anasema mwenyekiti, tuko wote kiroho, ushindwe na ulegee. Nani alikwambia tunataka kiroho chako hapa? Hatutaki kiroho chako. Hicho kiroho chako mpelekee Mungu. Tunakuhitaji sisi, wewe physically tukuone. Unatuletea kiroho hapa. Sasa mwenyekiti, mazoezi ya kwaya tukazane. Tukazane tuwe tunakutana angalau mara moja kwa wiki. Wenzake wanakuja kwenye mazoezi ya praise, kwenye mazoezi ya uimbaji, kwenye mazoezi ya nini. Yeye mwalimu, tuko wote kiroho. Hicho kiroho chako tutakifundisha nyimbo hapa. Kiroho chako kitajifunza step, acha siasa. Tunakuhitaji wewe. Hicho kiroho chako kimekushinda wewe mpaka kimekurudisha kanisani. Unatutumia sisi kija kutusumbua hapa. Hivi mimi ningetuma kiroho changu mungesikiliza hapa? Nimwambie mtumishi wa Mungu parishi aseme jamani, mtumishi wa Bwana alikubali kuja kufundisha ila amebanwa na ratiba, ila bahati nzuri ametuma kiroho chake. Kwa hiyo praise watakapoimba tutakaribisha kiroho chake. Mungekaa hapa kusikiliza cha siasa. Kama huna wito wa kuimba, aliyekulazimisha ni nani? Kama kazi ya uzee wa kanisa huiwezi, sio lazima kunyosha mikono, nayo ni wanaume. Waambie tu jamani, kanisa mlinichagua na washukuru mliniheshimu, ila mimi mwenyewe huo mzigo siuwezi. Tafuta mtu mwingine kuliko kuwa na majina mengi alafu mengine anabaki kwenye ubao tu wa matangazo, ubao wa nini, hushiriki vikao, hushiriki mambo yote, wenzako wanachakalika, unafikiri wao hawana kazi? Unafikiri wao hawana kazi ndio maana wanaimba? Nani aliyekwambia wanaoimba ni wale waliokosa kazi? Nani aliyekwambia wanaoimba ni wale waliofulia? No, tunaimba, tuna kazi zetu. Tunafanya kazi, tuna kazi zetu. Lakini tumemweka Mungu awe kipaumbele. Maana hata kazi tulizonazo aliyetupa ni yeye. Unajua, unapomwambia Mungu niko busy, kwa lugha nyingine unamwambia Mungu ulikosea sana kunipa kazi. Kwa sababu singenipa ningekuwa nahudhuria. Sasa kosa lako ulinipa. Ndio yale yale ya Adamu. Mungu anamuuliza umefanya nini? Anasema kosa sio la kwangu, kiherere chako cha kunipa huyu. Mimi nilipokuwa peke yangu nilikuwa silagi hayo matunda hayo, ukaniletea huyu ndio kasababisha haya. Badala ya kusema Mungu tusamee, tumebugi na switi wangu hapa, tukatukana na kile ambacho sio chenyewe, tusamee, anamrushia mpira mwenzake. Ana bahati tu wanaume wengine hawakuwepo, Eva angetoroka kabisa kwamba yani mimi nilikuwa nachakalika kwa ajili yako alafu unanigeuka. Sasa unataka kusema Mungu alikosea kukupa kazi? Unataka kusema Mungu alikosea kukupa duka? Unataka kuniambia Mungu alikosea kukupa miradi ulionayo mpaka unaona hiyo inachukua sehemu ya Mungu? Na ndio maana hata kuja kwako hapa kanisani kilichokuleta unalipia siku yako ya mazishi ili ukifa tuje tukuzike Kikristo, kwa sababu unalipia kila Jumapili unakuwepo ili watu wajue huyu ni mwenzetu. Lakini kiukweli maisha yako ya kiroho yako ovyo. Mambo ya Mungu kwako hayana kipaumbele. Ndio maana wakati mwingine unafika mahali unalinganisha, leo niende kwenye ibada au niangalie mpira? Niende kwenye ibada au nicheze bao au karata? Niende kwenye ibada au niangalie maigizo kwenye TV? Niende kwenye, yani mambo ya Mungu unayakompea na vitu vya kidunia. Samahani mchungaji, leo siwezi kufika, timu yangu linacheza, timu yangu iko uwanjani.
Wewe tangu lini umekuwa mzungu wewe? Ya kwenu Taifa Stars ilishashindwa kwenda. Acha kujipendekeza kwenye vitu vya watu. Oh, yangu yangu. Yako tangu lini? Ina maana wewe hapa ni mkimbizi au ni raia wa nchi nyingine? Una kibali cha kuishi hapa? Kuna watu mtakuja mkamatwa na uhamiaji nyie. Kujibambikizia kwenye manchi ya watu. Oh, nchi yangu Brazil. Wewe ni Mbrazili kweli wewe mdengereko wewe. Wewe mchanga kabisa, Mnyakyusa wewe. Tunakufahamu na kwenu Mwakaleli. Unaanza kusema wewe mimi Mbrazili. Mbrazili kuanzia lini? Ya kwako Stars. Kama inafanya madudu ndio ya kwako. Acha kuhamia kwenye. Sasa una compare vitu vya Mungu na vitu vya kidunia. Paka unamweka Mungu ni wa akiba. Yaani unakuja kumwabudu muda wa cheka time. Maana Jumapili ni cheka time. Hivi unajisikiaje wewe unapigiwa simu na mtu unakimbia kwenda kuchukua simu? Alafu unapokea anasema unafikiri hata nilikuwa na maana? Yani nilijiunga salio, sasa nikaona muda unaisha. Nikasema basi ngoja nimpigie ili nimalize salio. Yaani mimi unanifanya dasibini ya muda wako. Hivi unajisikiaje ukipigiwa na mtu wa namna hiyo? Umeacha kazi zako, umeacha sijui vitu gani? Ulikuwa unafanya kazi kwenye kompyuta, hata umesahau na kusave na kimbilia simu. Ulikuwa unafanya vitu, unafikiri kuna simu ya maana inaingia. Alafu mtu anasema nilikuwa namaliza muda wangu wa cheka time. Ndio hii watu wanakuja kanisani kama cheka time. Maana najua akibaki nyumbani majirani watasema, "He, siku hii umerudi mbele, umerudi nyuma. Mbona wewe hujaenda kwenye ibada?" Siku kwa anaamua kuja tu muda wa cheka time. Tunakutaka muda wa salio, ule muda ambao watu wanakuwa busy na kazi, wewe unasema kazi zisimame kwa muda ili niende nikamwabudu Mungu wangu, niende nikakutane naye, niende akaseme na mimi. Huo ndio muda Mungu anaheshimu. Ndio maana ukisoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume 3, ule mstari wa kwanza, anasema Petro na Yohana wakakwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Muda ambao wengine wako busy, wao waliamua kuahirisha shughuli waende wakaabudu. Na uzuri wa Mungu, muda wake wa kukaa naye, hatuna naye masaa mengi. Mmekaa sana naye matatu, muda mwingine wote amekuacha ufanye shughuli zako, ufanye utafute mkate, lakini muda wake wa ibada umheshimu. Sasa wako watu hawana habari na huo muda. Ukimkuta kanisani anataka maombi, anaumwa, hapo ndo anakuja aombewe, akiwa mzima aende, na akishapona hamtamuona tena, anasubiri magonjwa mengine. Yakishampata ndo aje atafute mtumishi, ndo aje atafute maombi. Nimesikia wanaombeaga pale Kijitonyama. Hatuombei wagonjwa tu, tunawahubiria na wazima, nao wakutane na neno la Mungu, wakutane na uzima. Unajua, ukija kwenye ibada kwa sababu ya matatizo yako, maana yako unataka kutuambia umeligeuza kanisa ni mganga wa kienyeji ambaye akusaidie kwa mambo yako ya kimwili, alafu uende zako kaendelee na dhambi zako. No, tunamwabudu Mungu kwa sababu ni baba yetu. Tuwe wazima, tuwe wagonjwa, lazima tuitafute ibada, lazima tutafute kanisa. Hatutafuti kanisa kwa sababu ya matatizo. Angalia jirani yako, muulize kilichokuleta hapa nini? Ni kumwabudu Mungu au una matatizo umekuja ya kile ukishaombewa do. Unajua maana ya maombi, tunakuombea afya yako iwe kamili ili upate nguvu ya kuja kumwabudu Mungu. Ndio tafasiri yake. Umtumikie Mungu ukiwa na nguvu. Kama kuna mateso, kama kuna rana, kama kuna mikosi, tukuombee iondoke, uwe free, umtumikie Mungu kwa uhuru zaidi. Lakini sio tunakuombea ukishapata nguvu unasema nafuu Bwana, yani miguu ilikuwa inaniuma sana, nilikuwa nashindwa kwenda hata baa. Ameshaniombea sasa pombe zitanikoma. Wameniombea nilikuwa dhaifu mpaka nakosa wanawake, saizi na afya kamili. Yaani unataka kumfanya Mungu, yani yeye ni wa kukusaidia tu alafu wewe huna habari naye. Rafiki, mheshimu Mungu ukiwa hai. Mheshimu Mungu ukiwa na uzima wako.
Mheshimu Mungu ukiwa na afya yako kamili, na yeye ataendelea kuitunza na kuilinda afya yako katika jina la Yesu. Ataendelea kuzibariki kazi zako, ataendelea kubariki biashara zako, ataendelea kuilinda miradi yako, kwa sababu anajua kupitia ile miradi unamheshimu Mungu aliye juu. Kupitia mapato yako yanakusogeza kwa karibu na Mungu. Vile Mungu anavyokupa na kukulinda na kukutunza ndio vinakufanya uwe karibu naye.